Jeshi la Israel limesema takriban roketi 250 zimerushwa na Hezbollah kuvuka mpaka kutoka Lebanon na kuashiria moja ya mashambulizi makali zaidi tangu mapigano yalipozidi mwezi Septemba. Watu kadhaa walijeruhiwa na majengo kuharibiwa kaskazini na kati mwa Israel, baadhi yao wakiwa karibu na Tel Aviv, polisi wa Israel walisema. Mashambulizi hayo yalifuatia shambulizi la anga la Israel katikati mwa Beiruti siku ya Jumamosi, ambapo wizara ya afya ya Lebanon ilisema watu 29 waliuawa. Pia siku ya Jumapili, vyombo vya habari vya Israel viliripoti kwa wingi kuwa Israel na Lebanon zinaelekea kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano ili kumaliza mapigano na wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani, Hezbollah. Kufuatia mashambulizi makali kutoka Lebanon, polisi wa Israel wamesema kuwa wamepokea taarifa za vifusi vya roketi kuanguka katika eneo la Tel Aviv. Jeshi la ulinzi la Israel la IDF lilisema shambulio la moja kwa moja katika kitongoji kimoja limeacha nyumba zikiteketea na magofu. Roketi zilianguka katika Petah Tikva karibu na Tel Aviv na katika baadhi ya maeneo ya kaskazini Haifa, Nahariya na Falblum, vyombo vya habari vya Israel viliripoti. Hezbollah ambayo hapo awali iliapa kujibu mashambulizi dhidi ya Beiruti kwa kulenga Tel Aviv, ilisema kuwa ilirusha makombora katika maeneo mawili ya kijeshi katika mji huo na jirani. Baadaye IDF ilisema ilikuwa imekamilisha mashambulizi kwenye vituo 12 vya kamandi vya Hezbollah huko Daniel, ngome ya kundi hilo katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti. Wizara ya afya ya Lebanon siku ya Jumapili iliongeza idadi ya vifo kutoka 20 hadi 29 kutokana na shambulizi kubwa la Israel lililoanzishwa bila ya onyo katikati mwa Beiruti. Ilisema jumla ya watu 88 waliuawa nchini humo siku ya Jumamosi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.